Wangu angenisikiliza ninayomwambia, nilikuwa namwambia siku zote kwa ajili ya faida yake. Wewe mbona unielewi?
Samani, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja baba. Huyu naomba usizungumze naye, zungumza na sisi. Sisi ndo tumekuomba. Sisi hapa.
Faida yake nini?
Sisi tunakuomba tu baba.
Unaniomba nini?
Nakuomba.
Kuniomba kuja kunizalilisha kwenye vyombo vya habari?
Sisi hatukudhalilisha.
Kuniita mimi kuja kunizalilisha kwenye vyombo vya habari?
Mimi ni mjomba.
No, no, no.
Pasua baba. Oa.
Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele subscribe ili tuendelee kuwa pamoja.
Unajua sisi kule kwetu Kosovo, sisi ni watu wa watunza misingi. Sisi unanielewa mzee wangu. Sisi mzee wetu alishaweka ahadi kutokana na kifo cha mama yetu, alisema kwamba hatakuja kufanyaje kuja kuoa tena. Akaamua kuinvest kwetu sisi watoto wake kwamba tusome vizuri tuweze kujitegemea. Haya, mzigo ndo huu hapo. Kainvestiwa sasa hivi analeta mimba nyumbani. Umeona? Analeta dharau.
Tusaidie mwanangu. Sababu hii tayari ishakuwa tatizo.
Oya brother.
Hii tayari ishakuwa tatizo keshi. Tansoma.
Unaona sasa, umeona wanaanza kuleta mapenzi mtaani kwa nyumbani kwangu.
Yaani huyu ah, no no, hapana, sio mapenzi bwana.
Bali wanafanya nini?
Sio mapenzi.
Afu brother nakwambia nakuangalia sana, umesikia?
Hamna. Hii ilikuwa ni nafasi ambayo itakuwa lazima afanye hivyo.
Ana please.
Nimkwambia sio vizuri kupigana
Brother, mimi sister yangu anashikaje hivyo kaka?
Sasa kama unaelewa ni sister yako, nimekuuliza swali zuri sana muda ule bro, kwamba how comes angempatia hiyo pesa akaenda kutoa mimba afa akaiheshimisha familia, ungefurahi nini leo baada ya miaka 7 mnakutana, alafu unaambiwa kaburi la dada yako lile pale, ungefurahi?
Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya sana baba invest kwa mtoto wake wa kike kutegemea kwamba baadaye aje kumsaidia. Tunaelewa? Sisi tunatokea katika hali ya chini sana mzee wangu.
Ili mtu aitwe mwanadamu lazima awe ana weakness na ana dhaifu. Sio kama unanielewa bro.
Madhaifu ndo ubebe mimba shuleni. Madhaifu yapi?
Lakini kaka tayari ana mjomba, ina maana tuna mtoto miaka 7.
Wewe usiniambie na mjomba, mjomba kina.
Sikia, no no, keshi, no no, no no.
Mimi ni mjomba. Oa, mimi nitakupasua baba. Oa.
Keshi, acheni hizo bwana, acheni hizo bwana.
Mimi ni mjomba.
Taratibu tunazungumza, tunayajenga, tunayajenga.
Mimi ni mjomba, mjomba.
Ah no, tunayajenga keshi. Kaa mwanangu. Tunayajenga, tunayajenga.
Unanihitaji mimi mjomba?
Sikia brother, mtulie kwanza. Umeona? Tupo katika hali ya kujenga, msiingiane mwilini namna hii, inakuwa haipendezi.
Huyu anadharau anahitaji mimi mjomba, mimi nafanyia mjomba.
Ah,
Yeye alichokwambia tayari kuna ana mjomba wako wewe, it means ni ndugu yako pia, na hiyo haibadiliki bro.
ana mjomba wako, anamaanisha mtoto.
Si kwamba ana kwani blaza ukoje? Yaani ni kitu gani unachokiamini?
Tusaidie. Tusaidie bro, tusaidie kumuita mzee aje hapa. Mimi naamini wewe ndo msaada wa pekee wa kumfanya mzee aweze kufika hapa. Tusaidie mzee aje hapa, tujaribu kuzungumza naye. Mimi nina imani huyu ni mtoto wake.
Kwa hiyo Zompa,
Na imani ana nafasi ya kumsamehe.
wewe unavyoona nikimpigia mzee kutokana na situation hii na mazingira yote yashakuelezea. Mzee atanionaje mimi?
Wazee wetu wana huruma sana mwanangu. Wazee wetu wana huruma sana.
Kumbuka mtu kashaweka ahadi, hatakuja kuoa, kaamua kuinvest kwetu.
Sawa. Makosa tayari yameshatokea. Yule ni dada yako. Tunafanyaje sasa?
Nikwambia kitu Zompa.
Tumtupe au tufanyeje?
Mimi ninachokiona hapa iko hivi, kweli baba angeitwa utusaidie, kwa sababu mimi ninaamini hivi, baba ana uchungu sana na huyu mtoto kuliko wewe, kwa sababu wewe uchungu wako ni kwa huyo mtoto na mke uliye naye.
Ya. Ya. Iko hivyo.
Ndio nature ya sisi wanaume. Unapokuwa na familia unajali familia yako, lakini mimi naamini hata baba huenda amemmisi hata binti yake. Kwa sisi tulikuwa tunaomba acha mahusiano ya mtoto na mzazi yakae sawa.
Miaka 7 parefu sana.
Wewe mtakaa tu sawa, lakini mwache bora apige yale magoti kwa baba yake, kwa sababu ni Mungu wake wa duniani, ni Mungu wa pili mzazi.
Tusaidie kesho, piga simu. Yaani tusaidie, wewe mvute tu mzee, akishafika hapa sisi tutajua tunafanyaje.
Kwa mwache.
Huyu sister yako na tayari ameshaenda along. Ndio maana hata yeye alipofika hapa akasema Zompa no. Mimi mwenyewe sitoweza. Hata akisema eti atuchukue sisi twende kwenu pia amesema haitofaa. Niitie brother yangu, yeye ameamini wewe ndo msaada ambao unaweza kumsaidia dada yako. Wewe msogeze mzee. Mimi najua utaelewa namna gani ya kumvuta mzee akafika hapa. Tuzungumze tuyaweke sawa.
Lakini mwisho wa siku ifezea hii. Na maana mzee ataona kabisa mimi niko upande na huyu dada.
Hapana. Hapana. Hawezi akakuona hivyo kwa sababu hata wewe pia tulikuita. Sisi mzee tutamwambia, tutamuelekeza ukweli ulikuwaje.
Brother, mimi sister yangu hata kama wamezingua vipi, mimi sister yangu end of the day bado yuko upande wangu. Yaani siwezi kumtupia mtu. Ni wadhaifu pia, lazima tuwapambanie.
Halo mzee.
Habari?
Salama salama, hali yako?
Salama bana. Bana, huku kuna baadhi ya watu nimewapata wa yale mazao ambayo tunatakiwa tuwauzie, wana fedha nzuri sana za kutoa. Sasa sijui unaweza ukaja huku, tupo huku Mabibo huku.
Sogelea kwa bibi.
Nipo huku Segerea huku kwa bibi.
Ah, Segerea. Basi nipe maelekezo direction wapi?
Njoo mpaka Segerea hapa kwa bibi hapa.
Haya. Ah, sawa.
Ah, wana hela, tuchangamke mzee, tuchukue hela, pesa tuna kazi nazo baba.
Haya.
Haya. Haya, unaona? Shazungumza naye.
Huo ndo wanaume. Huo ndo ukaka bro.
Hapo umetisha. Yaani lazima umpambanie sister yako bro.
Lakini ana mambo ya kipumbavu kama hivyo, ujinga huwa analeta.
Ndio tayari sasa mistake imetokea ya miaka 7. Kwa ngoja mzee afike, mimi nina imani. Mzee akifika hapa kila kitu kitakwenda sawa. Na imani, unajua baba ni baba, baba nafasi yake. Miaka 7 bila kumuona binti yake, sidhani kama bado mpaka leo hii atakuwa na chuki. Yaani mimi siamini katika hilo bro. Mimi ninachokuomba wewe mkunjulie nafsi sister yako. Mkunjulie nafsi, kuna mazingira alitokea, huyu alimkosea mzazi wake, sawa, na wewe kaka una uchungu. Mimi naelewa, lakini tayari bro miaka 7 mingi. Unasoma miaka 7 kashakutana na matatizo kibao. Yeye anachokitaka ni amani tu. Muwe mnaendelea mnasalimiana kama kawaida, anamsalimia mzee wako kwa sababu tayari ana maisha yake. Umeona? Kwa tukunjue nafsi, tukunjue nafsi, wewe kama brother msamehe dada yako. Maisha mengine yaendelee.
Kwa nimekuwa mjomba.
Ah, yule amekwambia una mjomba wako tayari. Maanake sasa mtoto wa dada yako si anakuita mjomba.
Ana miaka 7 sasa hivi.
Japokuwa mlikuwa hamfahamiani. Kwa jamani, mimi nafikiri ngoja tumsubirie mzee afike hapa. Mzee akishafika hapa tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaweka sawa hili jambo. Na mimi nina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, inshallah kila kitu kitakaa sawa. Ila nakuomba ndugu yangu, wewe sisi ndo tunakutegemea. Wewe ukilegeza ukamnani mzee, ukimshawishi mzee, mimi nina imani wewe una nguvu. Mzee ana kawaida kumsikiza sana mtoto wake wa kiume. Wewe ukikaa upande wa dada yako, mzee itakuwa rahisi kurudi upande wa dada yako. Lakini ukikaza utamwekea ugumu dada yako kusamehe. Mimi nikuombe ndugu yangu, yaani mimi nikuombe. Basi poa, ngoja tusikilizie, tumsubirie mzee afike.
Kwa njiani.
Tumpigie simu tumuelekeze vizuri afike, afu tuendelee na jambo.
Ngoja nimwelekeze.
Ah, mzee amesema amekaribia jamani. Msubiri.
Umeshafika hapo kwenye hiyo kona? Kwenye kanisa?
Niko hapo kwa kanisani kwa kanisa la Roma.
Ah.
Sasa faza.
Eh.
Hapo kwenye kanisa hiyo njia hiyo imekuja hapa mbele, ukiifuata moja kwa moja utakuta kuna mageti mawili, hiyo njia haitoki. Ehe, geti la mkono wa kulia jeusi. Ukiingia tu kwenye hilo geti, umeona kuna madogo utaona nje nje hapo, aulize bwana, nataka niingie kwa Zompa. Kwa Zompa na kuonyesha mlango unaingia.
Sawa sawa.
Sasa jamani, kwa sababu mzee anakuja, mimi nafikiri dada tungemtoa hapo. Umeona? Dada tumtoe, dada ingia kwa pale nyuma hivi.
Anaweza akapigwa
Dada ingia kwa pale nyuma hivi. Wewe hakufahamu mzee? Wewe kaa tu. Wewe kaa.
Nani mpeleke kwanza?
Ah, wewe kaa tu. Au aende naye?
Aende tu mwenyewe, kaa tu hapo.
Sawa. Wewe kaa tu hapo. Kaa tu hapo.
Kaa tu hapo.
Wewe mwache tu aende. Sister wewe kaa. Wewe kaa tu, haina shida. Wewe kaa. Sister ngoja tusikilizie kwa hapo. Mzee kwa sababu anakuja na imani atafika kwa sababu kanisani ni hapa hivi. Sio ndio wewe.
Unaita windi. Karibu Faza.
Asante sana.
Karibu sana mzee.
Asante.
Karibu, karibu.
Asante.
Shikamoo.
Shikamoo mzee.
Sawa.
Wazima.
E bana, kwa wewe ambaye unatamani kumiliki akaunti ya YouTube ya kulipwa na hujui uanzie wapi, ama wewe ambaye tayari una akaunti yako ya YouTube unahitaji kupata views pamoja na subscribers, fanya kuchukua namba yangu hapo chini ni cheki, then tuweke mchongo sawa bin sawia.
Vipi hapo?
Alhamdulillah mzee.
Leo.
Karibu sana sana, usishangae mzee kwa nini tupo na makamera nini tunashuti, usishangae bwana, ni
Mimi najua hayo mambo ya ujana.
Mambo ya kidigitali kidogo ya. Mzee bwana, sisi kwanza tunafurahi Kuona wito wako kwamba uwepo wako umeweza kufika hapa. Sisi bwana tunashukuru sana mzee kwa sababu umeweza kuitikia wito wetu. Tupo na kijana wako hapa na yeye ndo aliweza kukupigia simu. Tulikuwa tuna kipengele mzee. Sisi tunaamini utu uzima dawa. Kwa popote anapokuwepo mtu mzima basi lazima kutakuwa kuna utulivu na hekima pia itakuwepo katika eneo hilo. Sisi wote hapa ni vijana mzee, umeona? Na pengine jambo ambalo tumekuitia hapa katika hali ya kibinadamu, kuna hali ya kutofautiana, kuna hali ya kutokuelewana. Kwa sisi tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kuelewana na mwisho wa siku tuweze kupata mwafaka. Najua nitakuwa nakuchanganya sana mzee wangu. Lakini hapa tuna kipengele. Tupo kuna jambo tuko nalo, na hili jambo mzee wangu bila ya wewe hatuwezi kulimaliza. Hiyo ndio sababu ambayo sisi tumemuomba ndugu yetu, tumemuomba sana bwana tusaidie, mpigie simu mzee aweze kufika hapa tuzungumze. Mimi nina imani kila kitu kitakaa sawa. Kwa tunakuomba sana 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 hekima na busara zako katika hili mzee, ili tuweze kulimaliza.
Mbona umezungumza maneno mengi sana? Sasa mbona kama mada hii unayozungumza tofauti na nilichoitiwa? Huu ndo mpango wenyewe wa biashara ambao nimeitiwa? Kweli kuna biashara hapa?
Bamkwe, shikamoo baba.
Yaani
Zompa, mbona sikuelewi? Wewe. Wewe umenitia biashara ama kuja, mbona sielewi, kuna kama kuna mauza mauza hapa.
Sio kama hivyo mzee wangu. Yaani hebu Zompa muelezee vizuri.
Yaani ndio maana nimezungumza mzee kwamba hapa tuna kipengele. Ushaona? Na hiki kipengele mzee, bila ya wewe hatuwezi tukafanya nini? Tukakimaliza.
Tuna ugeni.
Baba, naomba unisamehe sana.
Yaani wewe una akili kweli wewe kuniita nini kuja kusumbua, kuja kuzuia taka taka hii?
Samahani. Samahani mzee.
Yaani nyinyi ni wapumbavu nyinyi wote nyinyi.
Tusamehe.
Huu ni ujinga kabisa.
Father tusamehe.
Huwezi kuniita mimi kunionyesha mpumbavu.
Sikiza, nisikilize mzee.
Huyu mimi amemaliza vitu vyangu vingi sana.
Nisikilize mzee.
Tusamehe.
Nikiwekeza hapa nikijua kwamba mimi hapa mambo yangu yataenda sawa sawa. Upumbavu huo.
Mzee,
Father.
Acha, niache. Nitakuharibu.
mzee, nisikilize basi.
Nitakuharibu wewe mtoto wewe.
Mzee, nisikilize basi.
Nilikuweka moyoni, lakini leo unataka kunitoka moyoni.
Sawa, sawa.
Mshenzi kabisa wewe.
Mzee, nisikize basi kwanza.
Huu upumbavu. Mimi cha ujinga huu.
Kaa chini mzee.
Wewe sikiliza.
Tunakuomba.
Samahani.
Mzee, mzee.
Wewe nisikilizeni kwanza. Nyinyi unajua wewe sikiliza mimi.
Sawa, tunakuelewa.
Sikiliza nikwambie. Unataka kuniambia nini? Unachotaka kukuelewa wewe. Unataka kuniambia nini?
Baba.
Unataka kuniambia nini?
Sawa, tulikuwa tunaomba tusikilize. Sisi tulikuwa tunaomba tuongee taratibu.
Kitu gani?
Tunaomba ukae.
Huwezi mimi kuleta ujinga kuniita kunisupupavu.
Sisi ni vijana, mzee wangu.
Father
Wewe unataka nikupe wazi?
tunaomba tukae.
Sasa wangu unapokwenda unakwenda wapi mzee wangu?
Tunaomba tukae Father, tuzungumze.
Naomba tukae tuzungumze.
Tunaweza kuzungumza nini?
Mambo yanamalizika.
Sikiliza nikwambie. Huyu niliwekeza sana kwake huyu. Tangu akiwa shule. Baba mama yenu nyinyi anakufa na achukua mimi kuwatunza, sikukubali kuoa. Pumbavu nyinyi. Wewe unataka kukuletea ujinga huyu baada ya kusoma shule akawekwa mimba. Nikamwona mfukuzi kwa sababu huyu ndoto yangu ameua. Huyu najua kwamba yeye angefanikiwa na wadogo zake angewasaidia. Leo unataka kuniletea upumbavu. Wewe kumbe wewe ulianza story nyingi. Baadaye kuni wewe unaniambia biashara unakuja kuniletea upumbavu.
Hapana.
Baba, mimi najua nimekosa baba
Mzee,
Sikiliza, sikiliza,
yangu,
tunakuomba.
sikiliza.
Mwache.
Wewe hela yetu mimi nitumie hela nyingi sana kwa kihuyu.
Najua mzee wangu, tunafahamu, tunatuelewa.
Sitaki kuletea ujinga.
Father, tunakuomba sana Father. Hata yeye.
Sikilizeni nyinyi. Alafu nyinyi kwanza tutagawana majumba ya serikali hapa.
Hapana mzangu, tusifike huko.
Hatuwezi kufikia huko.
Tunakuomba Father.
Nimesha wewe unataka nini? Mbona unanizuia njia? Mimi nataka
Mzee,
Siku
kutoka.
mzee,
Mnataka kunikaribisha na nini huyo?
nisikilize mzee wangu, kuna mjomba wetu huku, mjukuu wako yupo huku salama.
Inanihusu nini mimi?
Kosa.